Haleluya, haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana libarikiwe. Natumaini sote tuko salama kabisa. Kwanza tutangulie na kumshukuru Mungu. Asante Kristo kwa neema na tukufu, asante kwa uwezo na mamlaka, asante kwa Roho Mtakatifu, asante kwa uzima wa milele. Tunaanza kulilisha neno lako. Naomba Roho Mtakatifu mwenyewe awe ndiwe spika, aweke kuwa na ulegevu, ili kila atakayelisikia apate kuelewa na kuzaa matunda ndani mwake. Naomba na kushukuru kwa sababu wewe ni pendo na utaonyesha upendo wako katika jina la Yesu Kristo naomba kuamini, amen. Sawa, Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sote ni wazima. Sawa, siku ya leo tutajifunza neno ambalo linazungumzia kwamba nini malengo ya Mungu kwa mwanadamu, au nini iliyokuwa malengo ya Mungu kwa mwanadamu, yaani malengo ya Mungu kwa mwanadamu. Tunaweza tukasoma kwenye Yohana 3 tuanze 16 kwanza. Inasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, unaweka koma, kwa maana jinsi hii ipi? Hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Nini ilimfanya Mungu kumtoa mwanaye wa pekee? Na alipokwenda kwenye hatua ya kumtoa mwanaye pekee, akatoa na bonus na faida zake kwa kila atakayemwamini mwanaye ambaye amemtoa, atakuwa na uzima wa milele, pia hatopotea. Yaani palikuja mambo mawili, hatopotea na atakuwa na uzima wa milele. Kutokupotea ina maana kwamba hatamrudilia tena shetani, ataendelea katika usawa wa maisha mpaka milele yote. Uzima wa milele ina maana atakuwa na maisha yasiyokuwa na kikomo. Ina maana baada ya kufa, yani kupumzika, ataendelea kuishi, maana pana maisha mengine baada ya kifo. Kila Mkristo analiamini hilo. Sasa hizi zilikuwa ni bonus ambazo zilikuja katika kumwamini Mungu, lakini hii sio malengo ambayo ilikuwa na Mungu. Malengo aliyokuwa nayo ilikuwa ipi? Maana hizi ni bonus ambazo alizileta wakati ambao sisi tutakwenda kumwamini. Tukimwamini, tukimkubali mwanaye ambaye amemtoa kuja kutufilia, tutapata kutokupotea na tutaupata uzima wa milele. Sasa nini ilikuwa sababu ya Mungu aingie kwenye mpango wa kumtoa mwanaye? Lengo ilikuwa nini? Lengo la Mungu ilikuwa nini kwa kumtoa mwanaye wa pekee? Lengo ilikuwa nini? Tukipenda tusome kwanza hii Yohana Mtakatifu 3:14. Turudi nyuma kidogo. Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu anabudi kuinuliwa. Koma. Ina maana kwamba lengo la Mungu kufikiri na kuwaza kumtuma mwanaye ilikuwa kwa sababu yeye ainuliwe. Sababu ilikuwa yeye Mungu ainuliwe, apate kuinuliwa kuliko miungu mingine yote. Hiyo ndio ilikuwa lengo, Mungu ainuliwe. Hilo ndio ilikuwa sababu. Kwa sababu utakapoamini unaondolewa kwenye mfumo wa kutokuamini. Yaani ina maana kwamba unaondolewa kwenye mfumo wa kupelekeshwa na shetani. Sasa ukishakuwa kwenye mfumo wa kutokupelekeshwa na shetani, unakuwa na bonus ya uzima wa milele. Ina maana umeshatoka kwenye mfumo wa shetani, ina maana kwamba umemwamini Kristo. Hapo unaanza kufanya nini? Kumwinua yeye Kristo ambaye umemwamini. Yaani lengo lake ilikuwa kumwinua yeye, na tutakapomwamini Itatubidi kumwinua tu, na ndio maana alitoa bonus, kwa sababu ili tumuinue lazima kwanza tusafishwe, kwa sababu hautamuinua na wakati hauko sawa, lazima usafishwe kwanza ili umuinue uko sawa sawa na uwe na viashiria ambavyo vitakufanya umuinue yeye. Tukichukulia mfano kwa Nebukadneza pamoja na Meshach, Shadrach na Abednego, wakati Nebukadneza akipenda sanamu yake kuabudiwa pahali ya Mungu, kuna kitu ambacho Mungu alionesha pale cha ajabu sana. Alichukua Meshach, Shadrach na Abednego akawaweka kwenye msimamo ambao sio wa kawaida, akawafanya kutokukubaliana na yale ambao watu wote walikuwa wamekubali. Yaani watu wote waliisimamia kuiabudu sanamu, kumfanya kama Mungu, wakakataa. Sa Mungu hakuwa kwamba eti alikuwa eti ameshindwa kuzuia Nebukadneza na kuwafumba wale watu watukinwa ili wafuate wale vijana ambao walikuwa wamesimama katika kweli ya kwamba huyo sio Mungu, Mungu ambaye anapaswa abudiwa ni Mungu huyu tunayemwabudu sisi. Ilikuwa rahisi sana kwa Mungu, lakini Mungu alipenda inuliwe sawasawa pale. Yaani nilikwambia lengo la Mungu kutafuta sisi ni kwa sababu yeye ainuliwe. Ndiyo lengo lake, yeye ainuliwe kuliko kitu kingine chochote. Walipotupwa katika tanuru la moto, wakaonekana wakiwa na mtu mwingine mule ndani. Watu walipatwa na mshangao, wakajiuliza ni nani ule aliye nao mule ndani. Wakawaangalia watu wale hawaungui. Vinakweje watu hawa ambao wako katika moto hawaungui? Ni muujiza wa ajabu. Moja kwa moja watu wakasema hapana, ina maana watu hao ndo wana Mungu na huyu Mungu ndo anapaswa nini? Afatwe, yaani aabudiwe. Hiyo ndio asili ya Mungu. Yaani Mungu anapenda yeye atukuzwe, aabudiwe yeye pahali ya kila kitu. Mungu hupenda kuabudiwa kuliko kila kitu. Hilo ndo lilikuwa swala la kwanza la yeye kututafuta, yeye ainuliwe, aonekane yuko juu ya mambo yote. Na ndio maana ukiangalia mara nyingi pakijitokeza mtu fulani anapenda yeye aonekane juu ya mambo yote, Mungu anamshusha, kwa sababu asili ya Mungu hupenda yeye aonekane juu ya mambo yote, ndo asili yake. Akajitukuza pale, watu wakamkubali kweli, huyu ndio Mungu, wakaliinua jina lake. Hivyo hivyo ikawa katika Musa naye walivyokuwa jangwani, Musa akapandisha nyoka yake juu. Waliokuwa wakiilumiwa na nyoka huku kwenye miguu wote wakawa wanaambiliwa mpaka mwangalie yule nyoka ambayo Musa amepandisha, kwa sababu yule nyoka ilikuwa ni mfano wa Kristo. Ina maana kwamba kila aliye na maradhi, kila aliye na shida, Yesu hupenda uziangazie kwake, yani uzipeleke kwake. Yani asili yake hapendi iende kwengine popote. Asili yake hupenda mambo yote yaende kwake peke yake. Ndo asili ya Mungu. Na ndio maana akaufumba mpango wake kututafuta si, na akaleta na zawadi kuu kabisa, zawadi nzuri sana za kuto kupotea tena na kukaa katika maisha ya umilele. Ni vizuri sana, lakini lengo ni sisi kumwinua, ndiyo lengo. Sasa ukiangalia mfumo wa kanisa, aidha mfumo wa Kristo wa leo, Wakristo wa leo hatumuinui Mungu tena. Tumefika mahali tunainua pesa kuliko kumwinua Mungu. Yaani pesa zimebeba pahali ya Mungu. Katika kanisa mkiingia mdhamini, yani mtu aliye na pesa anayedhaminia kanisa, ni afadhali waumini wote watolewe.
Yule abaki anaendeleza kanisa, au yule abaki akiongoza wale viongozi. Yaani viongozi wanashindwa kuwa na msimamo, bali ya kuomba Mungu awasaidie Wakristo walio nao wapate mafanikio ili wakatoe kazi ya Mungu iendelee, macho yao yote yanakuwa katika yule mdhamini. Ina maana pahali ya Mungu kuinuliwa, pesa zinainuliwa, na linasababisha fujo na vurugu kuwa nyingi ndani ya madhehebu, na si wachungaji peke yake, hata na waumini. Unapokuwa na pesa, unapenda hata mke una ridhaa ya kumuua, hata mtoto una ridhaa ya kumuua kwa sababu ya pesa. Yaani watu kwa mfumo huu tunapenda kuinua pesa sana kumzidi Mungu, tukishindwa kujua ya kwamba anayezitoa pesa ni yeye, kwa sababu anasema fedha na dhahabu ni zake, na tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na mengine yote mtazidishiwa. Sasa Wakristo wa leo tunaziona pesa ni za thamani sana kumzidi Mungu. Yaani tunainua pesa pahali ya Mungu. Sasa hilo linasababisha watu kufeli katika mambo ya kiroho, kwa sababu tunaenda kombo na yale Kristo anayowapenda. Asili yake upenda yeye ainuliwe kuliko mambo yote. Tufanye nini sasa ili tumuinue Kristo? Ili tumuinue Kristo. Kwanza, mambo yote tunayoyatenda na mambo yote tunayoyafanya tumtangulize yeye kwanza. Kila jambo tumtangulize yeye kwanza. Kila tunalolipata tumuone yeye ndiye ameitoa. Kila tunalolifikiri likiwezekana tumuone ni Kristo aliyeifanya. Hilo ndilo analolipenda yeye aliyetuumba. Yaani asili yake upenda yeye ainuliwe kuliko mambo yote. Upenda yeye aonekane yuko juu ya yote. Ulipoangalia hata wakati wa Eliya alipopambana na wale waliokuwa wakiabudu manabii wa bahari, alipata kuwashinda kwa sababu Eliya alikuwa amesimamia haki, alikuwa amemuona Kristo, alimuinua Kristo. Yaani unapomuinua Kristo, unapomuona Mungu katika mambo yako yote, lazima utenda. Ni lazima anatenda kwa sababu umemuinua. Tumuinue Kristo. Tumuinue Kristo. Tumeamini ya kwamba Kristo amekufa na kufufuka. Yes. Na ikiwa tumeshaamini, lazima tumuinue. Huo ndo wajibu wetu tulio nao, lazima tumuinue Kristo. Tusiinue watu. Tusiinue watu. Watu wengi wanaposoma, wakishafikia wamesoma masomo mazuri ya Biblia, pahali ya kukaa kufundisha watu, wanapenda mpaka waombwe kama vile wa Mungu wao. Sasa iko hivyo. Sababu ya wewe kwenda shuleni ni kwa sababu wafanye wale wasio kwenda shuleni wapate kuelewa lile ulilokwenda kulisoma, wapate kulijua, si kwa sababu tu ukae kama Mungu pale, yani wewe uinuliwe pahali ya Mungu. Ni wajibu wako kuambia watu lile ambalo Mungu amekufunulia, lile ambalo umelileta kule shuleni, watu wapate kufaidika kwa hilo. Silo ndo ujishike kama Mungu. Hapana. Yaani watu inageuka kuwa ombi kwako. Ni wajibu wako kuyafanya yale uliyoyaitiwa, sio ombi. Sasa ni vizuri katika mfumo wa kanisa sasa hivi turudi katika mfumo wa kanisa kumwinua Kristo. Yesu ainuliwe. Tusione mapato mbele, tusione maisha kuendelea tu peke yake. Tumuone Yesu katika maisha yetu. Tumuinue yeye kuliko mambo yote. Tumuinue yeye kuliko vitu vyote. Maana tukimuinua, yote tunayoyaona ni magumu yatakuwa rahisi kwetu. Yote tunayoyaona hatuwezi tukayatoboa, tutayatoboa. Tutayatoboa. Ndugu yangu, popote uliopo, jaribu kumuinua Kristo. Jaribu kumuinua Mungu, Maana ikiwa umemwamini Kristo, ikiwa umemkubali kuwa ni Bwana na Mwokozi wako, ikiwa tumemkubali sote, ni wajibu wetu kulinua jina lake, ni wajibu wetu kumwinua yeye kuliko mambo yote. Tusiposimamia hilo, ni hatari kwa kanisa, ni hatari kwa waumini, ni hatari kwa kila Mkristo, maana tunakwenda kombo na mapenzi ya Mungu. Na hakika unanisikiliza, utalisimamia na Bwana Yesu atakufanya uhodari usiokuwa na mwisho. Na Mungu atubariki. Amen.